Katika kijiwe cha hapa kwa Kapelo Tegeta kwa Ndevu, hoja kubwa hapa bwana, uchaguzi wa mwaka huu utakuwa na upinzani imara. Wako hapa wapiga ngenga za siasa, wako kutoka CCM pamoja na vyama vingine, lakini vile vile wako wale ambao hawana chama.
Mimi ninachokisema, nataka kujibu hoja ya msingi ambayo sio ya msingi au ya msingi ambayo imeleta mwana CCM kwamba Chadema mwaka huu hawajashiriki uchaguzi, na kati miaka ya nyuma walikuwa wakishiriki na walishinda baadhi ya nini ya majimbo kwenye tume hii huru, kwenye hii tume wanayoidai ni huru na ambayo sio huru. Mimi nasema hivi, siku za nyuma tulikuwa tunashiriki uchaguzi kwa asilimia 99. Sasa hivi hata ukisema uchukue fomu uijaze vizuri ili uweze kushiriki mchakato ule, wanakuengua juu kwa juu. Mfano mzuri kwenye Mama Samia huyu wanayesema sasa hivi ameleta nani? Ameleta zile 4R. Zile 4R hazijafanya chochote. Uchaguzi wa 2019 wa serikali za mitaa mmejionea wenyewe. Watu wanajaza fomu vizuri, wanakuambia hujaainisha kazi unayoifanya. Je, kanuni ya tume inasema mtu akikosea kidogo amwengue au anamuita na kumuelekeza? Kwa imetokea Tanzania nzima wenye vitu wa serikali za mitaa wa vijiji wamehodhi wao.
Mwanachadema, turudi kwenye mada yetu.
Ngoja, nakuja kwenye mada, nakuja kwenye mada.
Turudi kwenye mada yetu. Na turudi kwenye mada yetu.
Ndo naingia kwenye mada sasa. Ndo naingia kwenye mada. Hata watu sasa wanaoshiriki kwenye uchaguzi walioshinda jimbo la Kawe akiwemo Halima Mdee, mimi nimeshiriki kama wakala na mpaka hatua za mwisho. Walikuwa wanatangazwa kwa mbinde mpaka watu wafe, tunakesha huko kutusubiri matokeo. Watu wanakuja kutuletea vitisho, lakini tunakaa ngangali. Ndio matokeo yakatangazwa baada ya siku ngapi? Siku tatu. Kwa hiyo mazingira hata hiyo 2010 15 yalikuwa bado ni magumu. Hasa nakuja kwenye hoja msingi ambayo anapenda kuizungumza mwana CCM na niwe nimemaliza.
Turudi kwenye mada, turudi kwenye mada.
Anasema hiyo ni mada ya uchaguzi.
Eh.
Sasa niyo namalizia.
Malizia.
Mada sasa anayoileta kila siku anaizungumza mwana CCM. Anasema Chadema wanaleta vurugu. Na ndio maana mwenyekiti
Mimi nafikiri
naomba utulivu. Naomba utulivu. Naenda kwenye mada ambayo nalizungumza hii, si kaonekana kwamba Chadema wanaleta vurugu na ndio maana wanakamatwa na kufunguliwa kesi ambazo ni za maajabu ajabu. Chadema kama Chadema, mwenyekiti wetu amechaguliwa. Tulikuwa kwenye nini? Kwenye mkutano ya no reform no election. Huyu jamaa anasema tunaleta vurugu. Naomba aniletee ufafanuzi kwamba sisi Chadema tulileta vurugu gani mpaka inapelekea mwenyekiti kukamatwa na kufunguliwa makosa ya uhaini na uchochezi.
Asante sana Matias, afu tutakuja hapa tumalize kwa sababu muda umetuishia.
Ngoja kidogo,
Wewe ni chama gani?
Tanzania sekunde.
ngoja kidogo, ngoja mimi niulize, ni washauri.
Wewe ndugu, njoo kae huku, njoo huku, njoo huku. Ngoja.
Mimi nataka niwashauri wa Chadema.
Ajibu swali, ajibu swali. Ajibu swali.
Chadema nataka niwashauri kabla hawajasema.
Ajibu swali.
Ujibu kwanza
Nataka
Ajibu swali.
swali.
so mimi amejibu yule, mimi nimemuuliza yule amejibu.
Ujibu swali wewe.
No.
Nimejibu na mimi
Yule ndo kajibu.
Wewe umesema wameleta vurugu.
Yule amenijibu mimi. Ah, no.
Vurugu tunataka
unapenda kuliongea hilo
Mimi huyo ndo kajibu.
ujibu ni vurugu gani
jambo, unapenda kuliongea ni vurugu gani sasa?
Basi sikiliza.
zilizopelekea mwenyekiti kukamatwa na kuwekwa ndani?
Mimi nawashauri Chadema. Nawashauri Chadema, ikiwezekana mrudisheni Mbowe.
Ah, huyo Mbowe ndio yule mliokuwa mnamtumia nyinyi na ndio huyo mnayetaka nyinyi kumtumia kwenye kesi.
Yawezekana alikuwa ndo kisisi chenu. Inawezekana Mbowe alikuwa kisisi chenu. La sivyo mkitafuta mwenyekiti mwingine hapa mtapigwa za uso.
Tunasema hivi, huyo Mbowe ndio mnayotaka kumtumia nyinyi.
Yaani bora mrudishe
Sasa mwandishi,
Sasa tunarudia tena,
Mbowe. Mimi nawashauri, ni ushauri wangu tu.
Na ndio maana alituletea majeshi kwenye uchaguzi.
tunataka utujibu tu, ni vurugu zipi tumezifanya?
Ni ushauri wangu tu. Kama Mbowe aliweza kuwasaidia mkapata wabunge, basi hakikisheni mnampata Mbowe.
Mbowe
Mrudisheni Mbowe.
huyo huyo amesababisha tukakosa wabunge wote. Sio Mbowe alikuwa mwenyekiti?
Ndio mnamtoa.
Kalisto, Kalisto,
tulia basi Kalisto,
Ndio mnamtoa.
ngoja ngoja ngoja.
unapiga kelele sana.
Mbowe si alikuwa mwenyekiti? Mbowe huyo
Ndio maana mnamtoa.
Ngoja kwanza
mpaka wanakosa wabunge wote.
Ndio maana mnamtoa.
Sio Mbowe huyo huyo?
Kalisto.
Ni nani aliyewakata wabunge wote kuanzia wabunge wote wa upinzani?
Ni Mbowe.
Sio wakati tukiwa Mbowe akiwa mwenyekiti.
Ni Mbowe huyo.
Mbowe hakuwa mwenyekiti.
Mbowe huyo.
Mbowe hakuwa mwenyekiti.
Tulia, tulia.
Tunaomba utujibu hoja ya msingi.
Poa poa.
Ni vurugu gani aliyoifanya Lissu mpaka akapelekewa kuwekwa ndani kama ulivyoongea?
Asante, asante.
Sasa bwana Samu, iko hivi.
Hiyo ndio hoja ya msingi.
Mimi ninachokiamini, CCM ni chama kikubwa cha
Ngoja.
Kubwa ni kidogo.
Sawa.
katika nchi hii kwa ukubwa wake wanavyojiita wenyewe. Lakini miaka yote CCM inapenda kuwe na vyama vya upinzani ambavyo viko mfukoni mwa Chama cha Mapinduzi. Sasa sisi Chadema imekuwa, Chadema haiwezi kuenea kwenye mfuko wa Chama cha Mapinduzi tena. Na ndiyo maana kila mtoa hoja wa Chama cha Mapinduzi anasema tunamtaka Mbowe. Wewe ni wa Chama cha Mapinduzi, unamtaka Mbowe kama nani? Yaani wewe ndio unayejua ubora wa Mbowe kuliko sisi Chadema. Ndio maana nimesema kwamba kama wewe ni mwana CCM unahitaji utuchagulie kiongozi, hiyo haiwezekani. Huo muda ulishaisha. Na ndio maana tumebaki na misimamo, tunahitaji kiongozi tunayemtaka kama Chadema atakayesimamia haki, ambaye atahitaji mifumo imara ya uchaguzi, sio wale ambao mlikuwa mnawapangia mifumo.
Wale watu
Nashukuru sana. Nashukuru kwa hiyo point.
Ngoja nimalizie point ya mwisho aliyoizungumza mwandalizi wa na mwangalizi. Mwangalizi alizungumza kwamba vyama 19 vikae vijadili vichague mkurugenzi. Vyama 19 vikikaa vikachagua mkurugenzi, wakati tunaamini hivi vyama ni vyama vya mfukoni, havitatuletea mkurugenzi ambaye atatenda haki. Aidha vyama vyote, lakini usipange kwamba vyama 19. Kwa nini mwangalizi asingesema kwamba vyama vyote vikae vituletee
vyama 19 vinahusisha Chadema? Tuna vyama 19.
Vilivyoshiriki ni vyama 19.
Yeye ametoa sio kwa uchaguzi huu. Ametoa kwa ujumla. Kwa ujumla. Okay, kwa kifupi pia Chadema ishiriki. Unasemaje?
Ngoja, Chadema ishiriki. Hatuwezi kushiriki kwa sababu
kama itatokea, kwa sababu utaratibu hamna. Kama itatokea kutafuta mkurugenzi, amesema Chadema pia inashiriki kwa mujibu wa mwangalizi.
Yaani bila kubadilisha kanuni na sheria.
Yaani hawa hawana jema. Hawana jema.
Yaani iko hivi, ngoja mwandishi naomba usikilize. Iko hivi, Chadema tuko tayari kushiriki kuanzia leo na kesho ikiwa kama mifumo ya uchaguzi itabadilika.
Sawa, asante sana. Sasa Matias, ngoja Mtanzania aongee.
Mtanzania mwenye nchi yake kaingia. Mwenye nchi yake kaingia.
Wewe hauna chama kabisa.
Yaani mimi ni Mtanzania. Chama chochote kitakachoongoza kitaongoza Tanzania. Nashukuru kwa kunigea nafasi. Kwa jina naitwa Mzeleni Omari au maarufu Bwana Kaka.
Bwana Kaka.
Wala, naongea nikiwa kama Mtanzania. Tukifika katika muda wa uchaguzi, haya maslahi ya vyama, maslahi ya mfukoni kwa Watanzania hayatusaidii. Yoyote atakayekuwa kiongozi aongoze Tanzania kwa uchumi uliokuwa bora, nchi iende mbele, wananchi wanufaike. Haya makelele ya kuvutana, bwana CCM, bwana Chadema, bwana sijui nani, sisi wa Tanzania roho zinatuuma. Hatuliziki nayo. Hata akiwa CCM akiwa anavutia upande wake, sisi wa Tanzania roho inatuuma. Akiongoza Chadema anaongoza Tanzania, akiongoza CCM anaongoza Tanzania, akiongoza NCCR anaongoza Tanzania. Tunataka kiongozi aliyekuwa sawa ili wananchi tulizike, maisha yaende mbele. Kama wenzetu Ulaya ndivyo walivyo. Hawaongozi kwa kuvutana. Hii mivutano hii inatucha, huu unakuwa kama ni ukabila au Simba na Yanga, au tusaidii sisi wa Tanzania.
Mimi nimeshukuru bwana.
Bwana kaka, unamshukuru bwana
Mimi nimshukuru kwa sababu amepeleka ujumbe kwa Chadema. Amepeleka ujumbe vizuri bila kupinga kwa Chadema. Biashara ya kuvutana vutana waachane nayo. Wakae chini watengeneze chama chao na watafanikiwa. Waache
Yaani mzungumzaji amezungumza kama Mtanzania wa kawaida. Ni mawazo yake. Ni mawazo yake kama Mtanzania.
Amewapa ushauri.
Hatuwezi kutukapewa ushauri ambao tunaweza tusiupokee na kwa sababu ya nini? Ya mazingira. Nisikize, mazingira yaliyopo ya uchaguzi hayako vizuri. Kwa sisi hatuwezi, tume huru haipo.
Ipi Kwani tume huru?
Tume huru haipo.
Yule
Tume ambayo imechaguliwa na rais. Na ibara ngoja, ibara ya 75, ibara 74. Kifungu kidogo cha 5.
La mwisho mheshimiwa. La mwisho.
Naomba kidogo. Ibara ya 74, ibara ya 74 kifungu kidogo cha 5 kinampa mamlaka rais kumtengua mwenyekiti wa tume na wakurugenzi wake pindi atakavyoona hajatenda vizuri kama atakavyoona yeye. Kwa hiyo hiyo mamlaka alionayo, mkurugenzi asipotenda vizuri, mwenyekiti wa tume asipomfavor yeye, atamngoa siku muda huo huo. Kwa hiyo ndo mazingira yaliyopo.
Sasa jamani, mimi naombeni tu mpeane mikono, kule sina muda kabisa.
Dakika moja kumalizia ni kwamba
usishike na kushikia
Chadema wakajipange. 2000 tukutane 2030.
Sisi hata hivyo tulishajipanga. Tukuchaguzi hakuna, tulishajipanga vizuri, lakini nyinyi mmeogopa.
Jamani,
maana Rais Samia alisema anafanya maliziano yenyewe na kitu ambacho tulikitaka, tulitaka tume huru.
Najua sasa hivi uchaguzi unaenda kufanyika na chama cha Chadema hakitoshiriki. Sawa? Lakini hili chama cha Chadema na vingine vishiriki, visio vyama pandikizi na vitu vingine. Iko hivi. Maana kuna mtu kaniambia pale, mjumbe anasema hivi, chama kushiriki uchaguzi kama mkurugenzi atakaye kuja. Mkurugenzi atakaye kuja lazima mtatengeza kanuni. Ndio nielewe. Mimi naongea katika mpira. Mpira uko hivi. Unapokuwa kwenye mpira, timu zote zinashiriki zinashiriki na kutunga kanuni. Sawa? Kanuni zinatungwa na watu wote. Sio mtu mmoja atunga kanuni za kuendesha kitu cha umma. Asante sana.
Haya.
George, wape mikono, unajua hii ni fair play.
Mimi hawa watu wangu.
Bwana, Wape mikono.
Toto tumelitengeneza wenyewe. Hili toto tumelitengeneza wenyewe. Mimi nimelitengeneza. Ila limepotea.
Wapeni mikono bwana. Jamani tumemaliza ngenga.
Hawa wangu.
Jamani. Asanteni sana.
Tulipe na kao.